Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, tumerejea kwenu kwa ajili ya ombi ambayo tulikuwa nayo na mchango kwa ajili ya wasichana ambao mmeona juzi tumefanya graduation, wamehitimu mambo ya madarasa, na wale wa kushona walikuwa na shona pia, mashallah wako sawa. Waislamu, tulikuwa tumeomba mashini ya 40 na alhamdulillah mashini 20 tumepata na tumenunua, ziko hapa. So tulikuwa tunataka tuongeze hizi zingine 20 tuweze kugawa zikiwa zote pamoja, ndio inakuwa na kheri na inapendeza. So vyenye tulikuwa tunatarajia. So Waislamu, bado tumebakisha mashini 20. Lakini alhamdulillah, tangu nitangaze niwaambie tunahitaji mchango huu tuweze kuweza kujaza, tumepata shilingi 23, 23,000 peke yake. 23,000 ndio tumepokea. So na tulikuwa tunatarajia tupate 300,000 ikiwezekana. So tunatarajia Waislamu kwa ajili ya Allah, Muislamu tujikakamue. Ni kweli hali ngumu kila sehemu, lakini tujikakamue kwa ajili ya Allah. Hawa watu waweze kupata mashini, na kuna wengine mashallah wamepongeza kwa sababu wameona watu wamesilimu, wamejua Uislamu, wamefunzwa Uislamu, na hivyo hivyo ndio tulikuwa tunataka wakiondoka, mtu akienda shughuli zake awe na kitu pia ya kujishikilia. Ndio tulikuwa tunataka kuwapa hizi mashini, kila mtu aweze kujishikilia na kuendeza katika mambo yake. So Waislamu tuwaomba kwa ajili ya Allah. Muislamu uko na shilingi 2,000, uko na shilingi 3,000, uko na shilingi 1,000, una uwezo wa kununua mashini mbili. Ulinunua mara ya kwanza, tuongezee tuweze kumaliza hizo 20 tupate inshallah kwa ajili ya Allah. Tunawaomba Waislamu wale wanatusikiza watufanyie wepesi na sisi tuweze kuendelea na shughuli za dawa kwa wepesi, kwa sababu tulisema mtu akisilimu hatumwachi hivi hivi, tunawashikilia ndio waweze wasome dini, alafu waweze kujiendelesha kimaisha kidogo, at least, yani ile kujishikilia kidogo. So Muislamu uko pale hauna uwezo, basi tufanyie dua, na uko na ndugu yako unajua ako na uwezo, basi mfikishie na yeye apate kheri, na wewe utaandikiwa thawabu pia. So Waislamu tunaomba angalau tuweze kupata hizo mashine zingine 20, na najua tuna uwezo Waislamu. Kuna Waislamu wana uwezo wa kutosha, wanaweza akasema hiyo tunasimamia sisi wenyewe ama mimi mwenyewe nitatoa. Ule Muislamu ana uwezo, nafasi iko. Leo tuko duniani, kesho tunaondoka. Utakuwa umefanya nini? Hii ni sadaka tujalia. Uko na zaka yako, unaweza ukatoa tukanunua hizi mashini, kwa sababu ni kitu kitawaendelesha, nao wataweza hata kununulia wengine. So uko na sadaka, uko na zaka yako, unaweza ukatoa kwa ajili ya Allah. Uko na sadaka yako, unaweza ukatoa kwa ajili ya Allah. Tuweze kufanya hii pamoja na ifaulu inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, na wale waliotoa Mwenyezi Mungu awazidishie. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ilaa asaa mahad iyo shukri iskale. Asaa mahad mudan. Alhamdulillah walaalayaal. Maanta hortiinaan soo istaagnay. Waxaana u taaganahay tabaruucii gabdhihii soo muslimay. Waa aragteen aan u malaynaa taariikh 1 gabdhihii way qalinjibiyeen. Waad aragteen say qur-aan ku akhrinayeen, say xadiid ku bixinayeen, waa aragteen. Maasha Allah. Saan idin sheegnay harqaamihii baan u baahannahay. 40 xabaan rabnay, 40 harqaanaan rabnay, 20 harqaanaan helnay. Darad markaa idiin soo bandhignay 20kii xabo waad aragteen, indhihiinaad ku aragteen, 20 kalaa inoo dhiman. Walaalayaal 20kaas harqaan aan soo buuxinno, 40kaas xabo taariikh 7 taariikh 8 meelahaas gabdhahan aan faraha ka saarno. Sababtoo ah waa dad soo muslimay. Haddii 20 qof aad siisid, 20 qofna ay soo haraan, dadka iimaankooda halaabaayo. Waxay isdhahayaan dadkan way dadka kale naga jeclaysteen. Marka walaalayaal, dadkan iimaankooda inaan ilaalina waa waajib ina saaran. Walaalayaal, waxaan doonaynaa sadaqadaas inaan soo dedejinno. Mar horeba waad la bixi jirteen, dar Allah ula bixi jirteen, maantana dar Allah ula bixaysaan. Walaalayaal, 20kaas harqaanaa idinka sugaynaa. Ayaa hore waxaan helnay marka aan harqaamada aan dadka aan idin soo tusnay, yar walaalkeena wuxuu soo diray 23,000. Dad bad kalena way ballan qaadeen, laakiin weli 23kaas kun ma ahane, weli wax accountiga noo soo galay ma lahan. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa sadaqadaas inaad la baxdaan, Ilaah dartiisa ula baxdaan. Mar horeba waad la bixi jirteen, Ilaah dartiisa aan wax geysano. Maanta adduunkaanaan joognaa, inta aan neefsanayn oo aan dhaqdhaqaaqayn, Ilaah dartiisa aan wax geysano.
Ilaan haddii aan ka dhimanno annagoon waxba la bixin, ilaa hortiisa maxaan la tegaynaa waay su'aasha. Waqtigana wuu iska gaaban yahay walaalayaal, xaaladda dhaqaalahan wuu iska yar yahay. Marka walaal dhaqaalaha wuu yar yahay inta la yidhaahdo dacwada ma socon waynaysa, dacwada inaan wadno waay. Marka walaal xoolahan aan Ilaahay ina siiyey aan wax kala baxno, Ilaahay dartiisa ula baxno. 20kaas harqaana idinka sugaynaa, hal qofaa dhihi kara anaa bixinaya 20kaas xabo. Waa 300,000, macnaha waa $3,000 waay, ama xataa maba gaaraysaba, waa $2,600 meelahaas ama $700. Marka hal qofaa dhihi kara walaal anaa la baxaayo, waalidiintaada ula bixi kartaa, walaalaaga u bixin kartaa, naftaada u horumarsan kartaa, Ilaah dartiisa ula bixi kartaa. Marka walaalayaal intaasaa idinka sugaynaa. Sadaquu baaraka allaahu fiikum aan leenahay. Wixii aad la baxdeen hooska akhrisan Allah idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idin barakeeyo, cimrigiina Allah barakeeyo, xoolihiina Allah barakeeyo, awlaadiina Allah barakeeyo, waalidiinta inuu hadday dhinteen Allah naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafi, kuwa caafimaad qaban Allah ziyaadiyo. Sadaquu baaraka allaahu fiikum. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani zimfikie Habibu Mustafa, nabii wa umma, nabii ambaye ametimilizwa kwa walimwengu wote, mwisho wa anbiya, nabii ambaye ndio ataombea wanadamu shifaa, siku ambaye ni siku ya masiku, siku ambaye baba atamtoroka mtoto wake na mtoto atamtoroka babake ama mamake, na sio siku ingine bali ni siku ya mwisho. Baraka, rehema na amani kutoka kwa Allah imfikie nabii wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na nyumba yake na sisi ambao tumemfuata mtume hadi siku ya mwisho. Ni siku ingine tumekuja katika viwanja hivi ili kuweza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu na kuweza kujadiliana na wanadamu wenzetu kuhusiana maneno ya Mwenyezi Mungu na pia kuweza kupata elimu, kwa sababu hapa katika hizi viwanja elimu ziko nyingi na watu wanapata faida kubwa. Na siku ya leo niko na kijana hapa, kijana mdogo.
Ma joogiyo hadda tagaan fiirinayaa.
Atatuambia majina yake, na kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu, na sijui wewe kaka unaitwaje?
Ya ma caaw.
Kwa majina naitwa John, mimi ni Mkristu.
Asante sana. Ananiambia anaitwa John, ama ndivyo amesema anaitwa John na yeye ni Mkristo. Ni swali gani ambazo ama ni maswali gani pengine unaweza kuwa na mengi? Swali gani, maswali gani ungetaka kuuliza Waislamu katika jioni ya leo?
Najua nimekuwa nikisoma Quran.
Ehe.
Nasoma Quran, nasoma Bible, hadi hadithi pia nimesoma.
Mhm. Naam.
Sasa nilikuwa nauliza juu nilisoma Quran, nikupata mahali hizi nguo mnavaa hizi refu.
Mhm. Mhm.
Kanzu.
Mhm.
Hakuna mahali imeandikwa. Unaweza nitolea kwenye mnavaa? Kazi hiyo imetoka wapi ndio mnavaa?
Oh, Korani nafikiri ni sijui nitakumbuka. Hebu leta Korani hiyo. Okay, Mwenyezi Mungu anasema, hoja kidogo. Nafikiri nitakumbuka. Nafikiri nauliza kijana anauliza hii kanzu mnavaa ni wapi imeandikwa katika Korani? Hii ndio anauliza swali, ama sivyo?
Haya, ni hivyo ni hivyo.
Anauliza hizi kanzu mnavaa imeandikwa wapi katika Korani? Ehe. Umeipata mwalimu?
Nadhani ni 81,
Umeipata?
lakini nasema kataja
81. Hey, ndio hiyo, soma. Soma. Anauliza swali, je, kwa nini Waislamu hizi kanzu mnavaa mmetoa wapi? Kwa sababu imeandikwa Korani ama hakuna? Ndio swali anauliza. Haya, naomba usome Korani 16 aya 81.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba
Mwenyezi Mungu katika ile vitu aliumba, ehe.
amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi, na amekufanyieni nguo za chuma zinazokukingeni katika vita vyenu.
Aha. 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 Unaona sasa? Imesemwa haijasemwa?
Imesema kanzu lakini haijasema ni nani anafaa kuvaa.
Kwani wanaovaa ni akina nani?
Mimi naweza vaa kanzu.
Hata wanaweza basi, wewe ni binadamu. Eh? Uonaje hata Wakristo wengine wanavaa kanzu?
Hai, sijaiona.
Hujaiona? Wako wengi. Wale wameandikwa Israeli hapa kwa nini? Wanavaa hizo. Eh? Wengi wanavaa. Labda wewe tu ndio hujavaa bado. Haya, hiyo swali tumemaliza. Twende ya pili.
Hivyo nilikuwa nataka kujua.
Twende ya pili sasa.
Ya pili ni swali ni mingi.
Na swali wewe usiuliza tu pole pole, hata usiwe na haraka. Pole pole tu.
Sijui kama nitakumbuka. Ni pole pole tu.
Pole pole tu, tunaenda pole pole, hakuna spidi. Pole pole tu. Uwanja ni wako saa hii.
Muhammad si unasema ni mtume wenyu?
Ni mtume wa dunia mzima, si mtume wetu, ni mtume wa watu wote.
Mtume watu wote, imeandikwa hivyo kwa Quran.
Ni mtume wa watu wote, hata wewe. Mtume wako saa hii ni Muhammad.
Ni mtu
Mungu akileta nabii, akiondoka yule nabii, akuja nabii mwingine, hii generation yote inafuata ni ya huo nabii. Korani, chukua Korani. Soma 7 ama soma 25:51 Korani.
25:51. Na kama tungetaka
Mungu anasema kama angetaka,
tungewapeleka katika kila mji mwonyaji wao,
yaani Mungu anasema kama angetaka kila town angepeleka nabii. Nairobi nabii, London nabii, New York nabii, Tokyo Japan nabii, Guangzhou China nabii, huko Moscow Russia nabii, London nabii. Lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad
tumemleta Nabii Muhammad
kwa watu wote.
kwa watu gani?
wote wote.
Wewe ni mtu. Kwa hivyo na Muhammad anaambiwa ni nabii wa watu.
Watu wote. Sawa sawa.
Hiyo tumeelewana? Aleta hiyo ingine. Mimi nataka upate time yako mzuri, uulize maswali yako pole pole, one by one, tunamaliza one by one. Pahali nitashindwa, walimu wengine wako watanisaidia. Tuko teamwork. Na wewe pahali unashindwa pia unaita watu yako pia wanakusaidia.
Kanzu pia iko hapa ndani.
Una ingine?
Ti kanzu si utoe.
Yeah?
Kanzu Wakristo wameambiwa wavae kanzu.
Wakristo kuvaa kanzu. Oh, tunarudi sasa kwa kanzu tena, kwa Biblia sasa. Hujaiona hiyo?
Hapana.
Hujaiona? Haya. Kanzu alikuwa ameuliza kama kanzu imeandikwa kwa Korani. Tumemtolea kanzu imeandikwa kwa Korani. Sasa nauliza, Wakristo nao wanakubaliwa kuvaa kanzu? Wakristo wanatumia kitabu gani?
Biblia, Biblia.
Biblia eh? Haya, kwanza anza na kitabu cha Mwanzo 37 aya yake ni ya 3. Tunaanza zamani wakati watu wako Misri wakati hiyo 37:3 Mwanzo.
Basi Israeli akampenda Yusufu,
Israeli unajua ni nani?
Israeli si ni
Yakobo. Alipobadilishwa na jina la Mungu akaambiwa wakati walimenyana usiku na yule malaika, ikasemekana ameshinda yule malaika, akabadilishwa jina, akaambiwa leo kuanzia sasa hutaitwa Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Israeli ni Yakobo, Israeli akafanya nini?
akampenda Yusufu kuliko wanawe wote,
Si unajua Yusufu alikuwa anapendwa katika wale watoto 12 na baba yao.
ndio.
Endelea.
maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu.
Kumbe Yusufu alishonewa kanzu kama gani?
Kanzu ndefu.
Hii nimevaa, kama sio kama hii.
Ndio.
Ndevu. Huo ni wakati wa Yusufu wakiwa Misri. Nakuja kwa Musa sasa. Wakati ya Musa. Sawa? Naenda sasa kulingana na step, nakwenda na step by step. Soma kitabu cha Kutoka 40:14. Hata watoto wanaambiwa wavae kanzu. Watoto wadogo. Unaona tunavaa sisi zote mpaka watoto. 40:14 kitabu cha Kutoka.
Kisha utawaleta wanawe
Kisha atawaleta wanawe.
na kuwavika kanzu zao.
Unasikia? Musa anaambia wana, anaambiwa amwambia Haruni atakuja na watoto wake na wavalishe nini?
Kanzu, kanzu.
Kanzu. 16 16:4 Walawi.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafunga ule mshipi wa kitani
Aha. Aha. Ni mshipi ni hii hapa kwa hii suruali ya ndani hii, iko ndani kuna mshipi eh.
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Na kofia kama hii ndio unaona mtu akiwa na kofia kama hii hata kaenda kotini atoi, kwa sababu ni kofia ya dini.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mavazi matakatifu. Kwa hivyo kanzu, mshipi, kofia, nini yote ni mavazi matakatifu.
Suruali.
Umeelewa mpaka hapo? Iko swali lingine?
Hapo iko sawa.
Uko sawa? Umetosheka? Ama kuna ingine? Sitaki utoke hapa ukiwa na wasiwasi. Wewe toka hapa kama umeridhika kwa roho yako.
Ingine wa Kristo kutairi tulikuja na Abraham yeye wakati alipewa the ark of circumcision. Sasa kwa Waislamu iko wapi?
Anauliza Ibrahimu katika Biblia ndio alikuja na mambo ya circumcision. Sasa kwa sisi namna gani? Ibrahimu kwanza alianzisha kwa Ibrahimu kwa sababu alikuwa Muislamu, akatairisha mpaka kijana yake, vijana wake wote Ismaili na Isaka wakatairi wote. Leta Korani hapo, kuna pahali imeandikwa hapo, acha nikutolee. Mambo ya kutairi. Mambo ya kutairi. Leta ile. Wapi ni Korani hapa? Napo Korani iko hapa.
Kwani hiyo na hii tofauti ni nini?
Ndio nakutaka kuonyesha pahali ina hadithi ile. Hii ingine haina. Nikutolee. Uweze kujua. Kwa mambo ya Waislamu. Nataka kujua mambo ya kutairi. Suratu Bakara. Suratu Bakara. Narrated. Haya. Katika hii soma hapa. Fitra ya Kiislamu. Katika fitra ya Kiislamu ni nini inatakana watu Waislamu wafanye? Ndio hii hapa. Ndio hii hapa, soma.
Circumcision.
So anzia ya kwanza inasema ni gani?
Circumcision.
Circumcision, kutahiri na kufanya nini?
Shaving the pubic hair.
Na kunyoa nywele hizi,
Cutting the mustache short.
Na ile mustache hii hapa ndio naona Waislamu wanaambiwa hii unyoe hii, unaweza nyoa hii lakini ndevu acha. Hii unaweza si unyoe kabisa ukitaka, hata unaweza kuibakisha lakini usifanye iwe kubwa, lakini ndevu acha.
Clipping the nails.
Na kucha. Si unaelewa kucha unakaa kama ibilisi. Kucha zinafika mpaka huko. Kama siku hizi wanawake wanavaa kucha zingine. Si unaona kucha zingine zinavaliwa na wanawake? Yaani ukikutana naye usiku hata unaweza toroka. Ni kama vampire. Unajua mavampire? Mavampire ndio wanavaa, wanakuwa na makucha kama hayo. Umeelewa mpaka hapo?
Unaweza toa kwa hadithi yenyewe, unajua unasoma description huko chini.
Simeelezwa hapa.
Toa kwa hadithi bila yenyewe.
Sasa wewe unataka kitu, unalazimisha kitu ambaye
Mwalimu, acha tuende kwa
Korani imeshakueleza, utaki kusikia. Katika yale mambo ni must kwa Muislamu. Utairi ni must. Upende usipende lazima utairi. Katika Uislamu ni must.
mwalimu, tuende kwa mila ya Ibrahim.
Twende kwa mila ya Ibrahimu.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu?
Aha. Aha. Aha.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Aha. Aha. Waislamu wanafuata mila ya nani?
Waislamu mila ya Muhammad ya Ibrahimu.
Ya Ibrahimu. Ibrahimu. Na katika mila ya Ibrahimu kuna kutahiri.
Ndio.
Ndio unaona Waislamu wanafanyaje?
Wanatairi.
Basi.
Tunafuata ya wenye
Ndio hayo maneno.
sababu alikuwa Muislamu.
Nivyo zimeisha sasa.
Zimeisha kabisa.
Tunaweza fungua hadithi, ni kuna verse moja hapa. Nilisoma hadithi ikanitatanisha.
Hadithi gani?
Labda ulete hard copy.
Hadithi gani hiyo?
Hard copy aje?
Haya, wacha iko wapi? Hadithi hiyo inasemaje? Hebu kuhusu inaongea kuhusu nini?
Kuna hadithi.
Hebu itoe tuisome. Ingawa vitabu za hadithi haziko hapa.
Si umetoa ilikuwa hadithi ama?
Hadithi zile ziko hapa ziko chache, ziko chache. Hapa haijawekwa hadithi. Hii imewekwa hadithi kulingana na ile tukio ilitokea. Inawekwa hiyo hadithi kutokana na ile tukio. Lakini vitabu za hadithi ziko ma volume from 1 mpaka 10, volume 1 mpaka 10. Sahih Bukhari volume 1 mpaka 10.
Sahih Muslim volume 1 mpaka 10. Abu Daud, Ibn Majah, Tirmidhi. Hadithi ziko.
Ndio hii, ndio hii.
Hadithi inasemaje? Sasa hadithi hii iko nusu. Mpaka tunaona hata wamekuandikia kitabu hapa mpaka isomwe yote full. Ujue ni kwa nini mtume alisema kitu kama hiyo.
Kwa nini alikuwa anasema hivyo?
Sasa si mpaka hadithi isomwe. Si mpaka tusome hadithi ndio tujue ni kwa nini. Mpaka tusome hadithi ndio tujue ni kwa nini. Kwa hivyo kama ni mambo ya hadithi basi utangojea saa ile vitabu zitakuja, utakuja na hiyo hadithi yako, alafu itakuwa iko sawa.
Sawa, hiyo hadithi mtaleta lini tusome?
Saa hiyo utapata time na tupate hiyo vitabu.
Sawa. Hizo tu. Hizo tu.
Na mimi wacha nikuulize moja. Wewe nani, kaa tu hapa kakangu. Moja. Wewe umeuliza maswali kama 5. Sawa. Na mimi niulize ngapi? Moja ama mbili? Ama unaonaje?
Hizo zenye
Niulize. Mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Sasa kama ni Mkristo, mimi dini yangu imeandikwa kwa kitabu. Je, dini yako nayo imeandikwa kwa kitabu?
Mfuasi wa Yesu ni anaitwa Christian. Sasa mimi ni mfuasi wa Yesu.
Mimi siyakuuliza mambo ya Kristo.
Si ndio? Si mimi ni Mkristo.
Hata mfuasi wa Muhammad anaitwa Muslim.
Sio ni Muislamu.
Na dini inaitwa Islam. Na dini inatajwa dini kabisa, religion. Religion. Sasa hiyo ukienda kuchukua nini, unaulizwa which is your religion. Si unaandika pale?
Christian.
Si ndio? Sasa wapi hapa ya Christianity katika hii kitabu?
Christian ni mtu unafuata matendo.
Na sikuulizi mambo ya kufuata, nakuuliza dini. Christianity as a religion hapa.
Sasa mimi nafuata matendo ya Yesu. Sasa mimi ni
Sasa we dini hakuna
dini ni ya Kristo. Kwa kufuata
iko wapi pahali imeandikwa hapo kwa hiyo kitabu?
sasa ukifuata matendo unajijumuisha kama Mkristo.
No, wapi imeandikwa? Niandikwa. Kwa mfano, wacha nikupe mfano. Hebu soma hiyo Qur'an. 6126. 106 126. Si wewe umeniuliza swali zako nimekujibu vizuri. Na mimi nataka unijibu pia.
Direct. Na hii dini ya Uislamu.
Imetajwa nini?
Dini ya Uislamu.
Haya, nitolee dini hapa.
Ukristo.
Sio uko na dini, dini yako nitolee hapo.
Sema Kristo sio dini basi.
Mimi sijasema. Wewe ndio unasema. Si nataka unitolee. Wewe nimekujibu yako kamaliza, na wewe nijibu yangu. Iko ama hakuna?
Mimi najua Mkristo ni mtu unafuata matendo ya Yesu.
Wapi imeandikwa ni dini?
Ukifuata matendo ya Yesu unakuwa Kristo.
Nataka hapa kwa kitabu. Wewe ulikuwa unaniuliza, mimi nakutolea kwa maandiko kwa kitabu, na wewe nitolee.
Sasa unataka matendo ya Yesu ama nini? Jina Christian haijawekwa hapo.
Oh, haijawekwa. Basi ungesema tu hapa hakuna. Ungesema tu hakuna hiyo neno unataka wewe hakuna.
Jina Christian haijaandikwa. Lakini mfuasi wa Yesu wewe ni Christian.
Hiyo hatuko kwa hiyo, hata haina shida. Nilikuwa nakuuliza mambo ya dini.
Tunasema iko.
Kwani Yesu alikuwa wa dini gani?
Yesu, unajua Yesu hadi alikuwa kwa Korani, alikuwa Muislamu.
Kwa Korani, hatuko kwa Korani. Mbona unakatoroka huko kwako? Hutaki nikuje huko?
Unajua Yesu wa Korani.
Huwa hataki niende huko. Anasema kabisa hataki nikanyange pande hii. Wewe hataki niende huko. Haya, wewe kuuliza swali rahisi. Kuulize swali gani? Mungu ni wangapi kwa mujibu wako sasa? Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Okay.
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Yesu ni mtoto wa Mungu. Ehe. Na wale wanasemanga Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho. Hawa wamekosea?
Unajua kila dini iko na venye inafuata. Ukiona kaa Wakorino wanafunga kitambaa na imeandikwa kwa Bible.
Na kwa hivyo wewe useme Mungu watatu.
Mungu ni mmoja.
Mmoja. Wao wanakatalia hapo. Sasa hapo tunatoka. Yeye amesema yeye mambo ya Mungu watatu yeye hana habari. Yeye anajua Mungu ni moja. Tukuje kwa mwana wa Mungu. Sawa?
Yesu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Alizaliwa na Mungu.
Yesu
Mungu anazaa.
Ijasema alizaa. Alimweka ndani ya Miriamu.
Aliwekwa ndani ya Mariamu. Na mwanadamu akizaa mtoto anakuwa Mungu ama anakuwa mwanadamu? Ama anakuwa mwana wa Mungu ama anakuwa binadamu?
Binadamu.
Binadamu. Asante sana. Saa hii Yesu yuko wapi saa hii tunaongea?
Yesu yuko mbinguni.
Ako mbinguni yuko kama nani? Sasa kwenda sana, nataka niende shortcut nimalize. Ako mbinguni kama nani?
Yesu alikuwa na uungu ndani yake. Sasa,
alikuwa na uungu ndani yake. Tunaona ulikubali ulikuwa unakataa umerudi.
Sijasema yeye ni Mungu, nimesema ako na uungu ndani yake.
Uungu. Sasa ukisema mtu ako na uungu, ukisema mtu ako na urais ndani yake, unamaanisha aje?
Unajua
Ni mamlaka ako nayo.
Ukisema Kariuki ako na urais ndani yake, niko na nini? Niko na mamlaka sina?
Yesu ako na hiyo mamlaka ya Mungu, lakini yeye si Mungu.
Yeye si Mungu. Akiwa mbinguni sasa yeye ni nani?
Si ni mtoto wa Mungu bado.
Mtoto wa Mungu. Unaamini Biblia?
Ndio.
Nikisema kitu utakubali ama utapinga?
Kubali.
7:55 56 Matendo ya Mitume, tumalizane na hiyo twende kwa ingine. Wewe una maswali ngapi leo? Njoo. Leo maswali imeisha? Nani? Huyu mimi nilivua kofia nikamwambia wewe umenishinda. Huyo nilimtolea kofia kitambo nikamwambia ameshinda. Elimu yake siwezi. Nilisema kitambo. Nilisema hiyo ni mwanachuoni. Hiyo elimu yake siwezi fikia bwana. Nikasema nimenunulia kofia mimi.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mwana wa nani?
Adamu.
Mwana wa Adamu.
Si mwana wa nani?
Hebu fungua John.
Ngoja kidogo hii.
Hapo imesema ni mwana wa Adamu. Si kila
Ngoja kidogo. Amekosea. Huu ni Roho Mtakatifu anaongea. Roho Mtakatifu kwani anakoseaga? Wewe na Roho Mtakatifu nani anajua zaidi? Mimi na wewe. Na wao wengine. Tumwamini Roho Mtakatifu ama tumkatae?
Kila mtu alitoka kwa Adamu.
Nauliza hivi.
Tumwamini.
Mimi na wewe sisi watatu na wao watu wengine. Tumwamini Roho Mtakatifu ama tuachane naye?
Tumwamini.
Anaongeaga uongo.
Hebu fungua John 3.
Ngoja kidogo. Wacha ukimbia huko kwanza. Sisi tukimbie tuendaga pole pole. Tumwamini Roho Mtakatifu tukatae?
Tumwamini.
John si Roho Mtakatifu. Kati ya John na Roho Mtakatifu tumwamini nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu amesema Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu. Kila mtu ni mwana wa Adamu.
Sitakuuliza. Sikatai huko. Tumeambiwa akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Na wao wanasema ni mwana wa nani?
Si mimi nimesema, ni Biblia.
Wapi imesema mwana wa Mungu?
John 3:16 imemuita.
John 3:16. Haya sawa. Haya twende tu.
Natoroka. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Bas.
Nani? Na imetajwa jina hapo ni nani?
Si ni Yesu akibatizwa.
Wapi imeandikwa hapa ni Yesu hapa?
Sauti ilitoka juu.
Ngoja kidogo, hapa hakuna mambo ya sauti. Hapa imesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Si ndio? Hapa kuna jina Yesu hapa katika hapa.
Huyu mwana pekee ni nani?
Ngoja, huyo mwana pekee ndio huyu, ine 22 kutoka. Huyo ametajwa jina, huyo hakuna jina hapo. Nyinyi ndio mnakuaga mna fix jina ambayo pahali hakuna.
Lazimishi.
Wewe una fix jina hakuna. Unaambiwa katika kitabu usiongeze na usipunguze. Ukipongeza unachapwa na Mungu. Ukipunguza unachapwa pia. Soma ine 22.
Nawe umwambie Farao.
Huyo anaambiwa umwambie Farao.
Bwana asema hivi.
Mungu anasema hivi.
Israeli ni mwanangu mimi.
Unaona huyo ametajwa jina? Ametajwa nini?
Israeli.
Israeli mwanangu mimi, amemaliza.
Mzaliwa wa kwanza wangu.
Firstborn ya Mungu ni nani?
Israeli.
Israeli.
Yesu namba ngapi?
Yesu.
Jibu. Tumepata firstborn. Sasa tupatie firstborn mwingine. Tumepata firstborn ya Mungu anaitwa Israeli. Nipatie mwingine secondborn.
Hajaandikwa second born.
Hakuna second born. Kwa hivyo tumepata first born ni nani? Kuna mwingine anaweza kuclaim yeye ni first born. Na habari Mungu ameshasema first born ni fulani. Wewe unaweza pinga Mungu?
Si first born nimesema ni Israeli. Na Mungu aliumba kwa Genesis, aliumba Adam, si ndio? Sasa Adam si first born.
Amesema hivyo, ndio tunafuata yule Mungu anasema. Wewe usiniulize mambo ya Adam. Mungu amesema Israeli ni mwanangu mimi, tena mzaliwa wa kwanza wangu.
Kaini wa kwanza na Adam ni wangapi?
Eh?
Adam ni wangapi?
Hata Adam ni wangapi? Kivipi?
Si Adam ni yeye alimuumba wa kwanza.
Sasa Mungu hapa amesemaje? Mungu amesema Adam ama amesema Israeli?
Hapa ni Israeli.
Mbona kijana unakuwa mbishi? Mungu amesema Adam ama amesema Israeli?
Haya, amesema
Labda uvute hiyo.
Amesema Israeli na Adamu ni nani?
Adamu ni mwanadamu.
Ni wa wangapi?
Aliyeumbwa kwanza. Ungesema ule aliyeumbwa kwanza, hapo tungekubaliana. Ndiye aliumbwa mwanzo, hakuna mwingine aliumbwa mwanzo kuliko yeye.
Sawa basi.
Umetosheka? Eh? Umetosheka? Haya.
Hebu nifuatilie.
Bado maswali bado yamo?
2 2 8 8 sijui 8 3.
Kuna swali lingine, kuna mwingine kuna swali? Ngoja nipatie wengine chance kwanza. Ngoja nipatie wengine.
Moja tu niende.
Moja tu. Unajua sasa ngoja kidogo, wewe ngojea pale. Wewe kuja nani? Kuja nani? Ngojea pale. Ngoja tu kwanza. Wewe ngojea kwanza.
Nilikuwa nataka kujibu.
Saki ngoja kidogo tusalimiane kwanza, tujuanie hali. Hii watu wanaishi hivyo kama mandugu. Kwanza mimi naitwa Hassan Kariuki na wewe unaitwa nani?
Naitwa Patrick Mutua.
Patrick Mutua. Mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Sikuwa nataka kujibu swali.
Kama unataka kuuliza kujibu swali, sitaki kujibu swali ya mtu mwingine. Mtu tunataka mtu akija hapa na kuja na swali lake. Usidandie swali la mtu mwingine. Swali la mtu mwingine wachana naye. Yeye alikuja hapa anajielewa, anajifahamu, amekuja na swali lake. Wewe swali lako ile umekuja naye limekuleta ni gani? Basi kama una swali wacha nichukue swali. Kule kwa wale ambao wako na maswali. Nataka ule mtu ako na swali. Unaitwa nani?
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Naitwa Simon.
Simon. Asante sana. Na unajua salamu eh?
Salamu. Salamu unajua ni lugha ya Kiarabu tu. Sio kuwa Muislamu. Ni lugha tu namna unajifunza Kizungu. Hiyo sio.
Salamu zina umuhimu wake.
Hata kwa Biblia salamu alaykum ni amani iwe juu yenu.
Okay.
Hiyo ni lugha.
Hiyo ni kwa hivyo unajua hizo.
Haya.
Salamu ambazo zimefundishwa na Mungu hizo. Hizo ni za Mungu, si ati ni salamu ati za kuomba. Si ile gota ni aje, sio hizo.
Sasa
Na kwa Biblia wewe ni Muislamu Kristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, asante sana. Na mkikutana na Muislamu mwenzako, no, Mkristo mwenzako, mnasalimiana aje? Umekuja umenisalimia, ngoja kidogo, umekuja umeniambia salamu alaikum na nikakwambia wa alaikum salam. Sasa ndio nakuuliza, ukikutana na Mkristo mwenzako mnasalimiana aje?
Amani iwe juu yako.
Amani iko juu yako. Imeandikwa wapi?
Kwa Biblia imeandikwa salamu alaykum wapi?
Eh?
Kwa Biblia imeandikwa salamu alaykum wapi?
Mimi sasa nakuuliza swali tena unaniuliza swali.
Si ndio hiyo?
Nakuuliza hivi, hiyo salamu nasema amani iwe kwako imeandikwa wapi?
Kwa Biblia. Kwa Biblia.
Wapi?
Kitabu chochote mwanzo wake.
Wapi? Andiko, ungetaja ukitoa andiko ni mzuri, tunaendelea.
Fungua Yohana ya kwanza.
Yohana ya kwanza. Haya.
John 1:1.
Haya, John 1:1. Hiyo ndio salamu. Haya.
Waraka wa kwanza.
John 1:1.
First John.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
First John.
Naye neno alikuwa ni First John ama ni First John? Oh.
Anasema waraka wa kwanza wa Yohana. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
Ni hivyo. Anyway, tuache hiyo salamu. Ninaona inakusumbua. Wachana naye. Hiyo nimekuachia.
Wacha
Nimekuachia. Uliza swali lako.
Ipo sakata ipo.
Haya, sawa. Nitakusaidia baadaye.
Swali langu. Maneno yapi kwa Biblia unaamini Yesu anasema?
Eh?
Maneno yapi kwa Biblia unaamini Yesu anasema? Kama gani? Kwa Biblia.
Ni maneno gani naamini kwa Biblia?
Ya maneno ya Yesu.
Ya Yesu. 17:3 Yohana.
Ndakupa 3.
17:3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Amin.
Kwa hivyo Kristo ametumwa na Mungu.
Na Mungu.
Na Mungu. Haya. Yohana 14:8
4 8
7 8 7 8 9. Soma haraka haraka.
Haya, Yohana 14:7, 8, 9.
14:7 inaanzia 7.
Anzia 7.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Endelea.
Tangu sasa mnamjua tena mumemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Tosha. Hiyo maneno Yesu amesema ukweli ama amedanganya kulingana na wenye unaelewa?
Kusema aje? Kusema aje?
Filipo amemuulizaje?
Sasa si
Tuonyeshe Baba itatutosha. Akamjibu hivi, hii siku zote nimekaa na wewe, hujai nijua mimi, lakini swali ni tuonyeshe Baba. Lakini amewajibu, hizi siku zote hujai nijua mimi. Aya, akamalizia akimwambia, ukiniona umeona Baba. Na sasa tangu sasa umemuona.
Inamaanisha nini? Umemuona. Kwa hivyo unamaanisha Yesu ndio Baba.
Yesu, wacha sasa nikufafanulie leo.
Si uende direct. Kwa nini unapita pita huko kwa mlima?
Wacha nikupe sasa. Ndio nataka, unajua mwanzo nimekuuliza maneno yapi unaweza kubali Yesu anasema ukweli.
Enda direct. Haya, sawa sawa, twende.
Kwa hivyo huyu ni Yesu amenena mwenyewe, achatanganya. Wewe unamfuata Yesu vizuri sana. Nashukuru sana. Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu. Kuna kitu moja nataka nikufunza hapo. Wewe uko hivi, uko na mikono, uko na roho, uko na kichwa. Umenipata? Roho, bila roho huwezi kuwa mmekamilika. Sawa sawa? Kwa hivyo Yesu ametokana na Mungu na roho ametokana kwa Mungu. Yesu kwa Mungu anajulikana kama mwana na roho ni uweza wake. Kwa maana huko mwanzo unaambiwa roho wa Mungu alikuwa anahema juu ya maji.
Unamaanisha sasa, unamaanisha Yesu ni nani hasa?
Yesu ni sehemu ya Mungu, ni sehemu ya Mungu.
Si uende tu direct. Nakwambia wacha kupita kando. Ni sehemu ya Mungu.
Hajakamilika kuwa Mungu.
Hajakamilika yeye.
Hajakamilika. Maana yeye ni roho, ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo yeye ni nusu.
Hajakamilika.
Oh. Na mtu akiwa na mkono hii ako na mkono imekatwa tunamuitaga yeye ni nani?
Hiyo ni kiwete, hajakamilika.
Kwa hivyo hata yeye ni kiwete.
Hajakamilika. Yeye si kiwete. Kiwete ni tofauti. Unajua huwezi linganisha Mungu, yani huwezi linganisha Yesu mtu mzima na kiwete. Kiwete atalinganishwa ni kitu kingine tofauti.
Yesu na Mungu wametoshana? Yesu na Mungu hawatoshani.
Hawatoshani. Maana Mungu mwenyewe,
Kwa hivyo yeye hawezi kuwa, ngoja kidogo, Yesu mwenyewe anaweza kuwa Mungu.
Yesu mwenyewe kamili, yeye mwenyewe hawezi kuwa Mungu. Maana amekuja kama mwanadamu, ameishi kama mwanadamu, amekuwa kama mwanadamu.
Oh, kwa hivyo yeye ni nani?
Yeye ni mwana.
Mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Saa hii yako wapi?
Ako mbinguni.
Kama nani?
Kama mwana wa Mungu.
Unaamini Biblia?
Naamini Biblia.
Ikisema kitu utakubali utakataa?
Nitakubali na ujue
Si nijue, nauliza, tukisoma Biblia utakubali utakataa?
Biblia ndio kusoma hapa na hapa na hapa.
Umesema vizuri sana. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sasa hapa hatuongei mambo ya duniani. Nataka tuende mbinguni huko. Nataka uambie hawa watu wote wako hapa. Na mimi narudia tena mara ya pili. Umesema Yesu ni mwana wa Mungu, sawa?
Safi.
Na tukaulizana tukapata Yesu ako wapi?
Mbinguni.
Sasa kule mbinguni yeye ni nani huko?
Soma na kusomea.
Sio nisomee.
Sina kujibu kwa kusoma bado.
Okay, kwa hivyo hii hutakubali, utatoa ingine ya kupinga hii.
Nakubali hiyo, sio kupinga ya yake.
Okay, ngoja kidogo. Roho Mtakatifu unamwamini?
Roho namwamini. Wewe unamjua Roho Mtakatifu nani?
Ngoja kidogo, wewe unaweza shinda Roho Mtakatifu?
Siwezi mshinda.
Waandishi wa Biblia wanaweza mshinda Roho Mtakatifu? Wanaweza mshinda?
Hawezi mshinda, hawezi mshinda.
Kwa hivyo wewe Roho Mtakatifu maneno yake ni ti?
Nitiki mara.
Haya, soma basi. Soma basi mwalimu.
Na ujue mwandishi yuko na amepewa na Roho.
Ngoja kidogo tutaenda. Mwandishi hawezi shinda Roho Mtakatifu.
Safi.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Aha. Aha.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu na mwana wa Adamu
Ehe. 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 Ehe.
Amefanyaje?
Safi.
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Safi.
Roho Mtakatifu anasema Yesu akiwa mbinguni amekaa mkono wa kulia wa Mungu akiwa ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Maneno haya ni ya kweli rongo?
Haya. Soma.
Na usikimbie kwanza. Mimi sitaki mtu akukimbia, mimi nataka polepole.
Kweli.
Haya maneno Roho Mtakatifu amesema ni kweli rongo?
Ni ukweli.
Tukipata mtu mwingine anampinga Roho Mtakatifu, tutamkubali?
Uwezi mkubali.
Haya, toa yako hiyo sasa.
Yohana 14:1.
14:1. Mwalimu nimemuita ako wapi? Haya, njoo mwalimu. Njoo uendelee sasa.
Mioyoni mwenu mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Safi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Safi. Aya, imesemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Huyu ni Yesu ambao unasema mwanadamu ni mwanadamu, wewe unamchukulia mwanadamu nabii wa kawaida ambaye alikuja duniani, lakini tayari kuna siri kwamba kule baba yake kuna makao. Unataka kuniambia ni mwanadamu yupi amekaa na Mungu akajua kuna makao pale? Na anawaambia ninaenda kwa baba yangu. Anaongea kwa hakika kwamba anarudi kwa baba yake. Na mtu ukisema baba yangu unamaanisha huyu ni baba yako, wewe ni mtoto kwake. Huwezi ita Mungu baba yako na wewe si mtoto wake. Lakini yeye amesema ninaenda kwa baba yangu, unarudi huko. Kwenda chini na malizia nikiwaambia siwachi kama ya watima, nakuja nirudi niwachukue nanyi mkue mahali niliko. Ni mwanadamu yupi ambaye aenda kwa Mwenyezi Mungu akajua kuna makao mengi na akasema anawaandalia? Yeye ni nani anawaandalia?
Sijaelewa, ndio swali yako ni gani haswa? Manake umechanganya, umeweka si mwanadamu nikashindwa ni jini ama ni shetani.
Kwa Muislamu.
Goja dakika moja, goja dakika moja.
Haya.
Haya, kwanza nataka nikuelewe vizuri. Kosi nimesikia ukisema Yesu sio mwanadamu. Hivi Yesu ni jini ama ni malaika ama ni nini? Ndio twende push baada ya nyingine. Pia ukasema Yesu anasema naenda kuandalia mahali. Kwanza alikuwa anaongea na kina nani? Nani hawa anawazungumzia? Ili tuelewe swali yako haswa ni gani. Swali yako haswa ni gani? Umeongea mambo mengi, lakini tunataka tuende step by step ili watu waelimike. Kwanza unaposema Yesu sio binadamu, je, Yesu ni jini ama ni nini? Kwanza utuelezee vizuri ndio tuende kwa swali nyingine.
Mwanzo nianze hivi. Yesu ni 100% Mungu. Yesu ni 100% binadamu.
Asante. Bila kwenda mbali, wapi andiko inasema Yesu ni 100% Mungu na inasema Yesu ni 100% binadamu? Andiko gani?
Hiyo matendo uliyosoma ilikuwa matendo.
Wewe ni mimi niko nawe, ndio nataka tuelimike na hawa watu waelimike.
Hiyo ilikuwa matendo ngapi?
Wachana na Matendo sijui ngapi.
Matendo moja.
Nataka wewe unisomee mahali nasema Yesu ni Mungu 100%, Yesu ni Mungu, ni mwanadamu 100%.
Moja. Akamwona kama Yesu amesimama.
Ngapi?
Si 7:1 ama moja.
Kumbe hata uikumbuki vizuri, hata haikumbuki vizuri.
Wewe ulitoa wapi Yesu ni 100% Mungu, Yesu ni 100% binadamu?
Tunalitaka hilo andiko.
Ulitoa wapi?
Hilo ndio fumbo. Hakuna Muislamu hata siku moja utalielewa.
Asante.
Isipokuwa
Muislamu haelewi, sina shida. Muislamu haelewi. Wewe si ni Mkristo?
Ndio tunataka tukuelimishe maana ya maneno haya.
Sasa nielimishe hiyo, wapi inasema Yesu ni 100% Mungu?
Andiko gani?
Sasa nielimishe, mimi Muislamu sina shida, umesema hatuwezi elewa. Nielimishe, ulitoa wapi?
Yohana ya kwanza.
Sio Matendo tena.
Yohana ya kwanza.
Oh.
Hiyo chapter ya mwisho, verse ya pili kwa mwisho.
Haya, msomee. Najua usije ukasema tu Waislamu hawezi jua, lazima tusomeshwe ndio tujue.
Waraka wa kwanza
Ndio nataka tuende nayo polepole, mimi sitakangi kwenda mbio. Mimi IQ yangu ndogo tu, inaelewa vitu polepole. Wapi Yesu ni Mungu 100%?
20.
Hebu tufungue tuone.
5:20 Waraka wa kwanza wa Yohana. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Safi. Tosha. Tosha.
Naye tumwaminie mwana ambaye ni wake wa ukweli.
Akuwa pole pole. Mimi ndio naongea na wewe. Ngoja. Ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ni Mungu ama ni mwana wa Mungu?
Mwana wa Mungu.
Andiko limesema Mungu.
Ngoja, ndio nataka tuende pole pole ndio nimalize hii. Ngoja ndio nataka nimalize hii. Siwezi soma andiko nikamaliza. Haina tegemezi kwa sababu unaponiambia mimi ni mwana wa babangu, kwa mfano, mimi ndio babangu.
Yohana anasemaje? Soma.
Rudia.
Rudia.
Huyu ndiye Mungu.
Anzia 20.
20.
Ushikanishe.
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Mwana wa Mungu.
Ngoja kwanza twende pole pole. Mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mwana wa Mungu gani?
Endelea.
Hebu tueleze ndio tuelewe mwana wa Mungu gani wakati yeye ndio Mungu. Hiyo itakuwa ni imani ya mchezo, ni ile ya Yesu atongaleli, kwa sababu unaponiambia mwana wa Mungu lazima uniambie Mungu anaitwaje ndio awe na mwana. Tuelewane pale. Huyu Mungu ambaye yuko na mwana ni nani?
Mungu Baba.
Oh, so kuna Mungu Baba na kuna Mungu nani?
Mwana.
So kuna Mungu mtoto.
Kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Baba.
Mwana ni mtoto in short, ama sio hivyo?
Mtoto wa Mungu Baba.
Goja kwanza, usinikoroge. Unaposema mwana, goja kwanza, usiende mbio, hata sijatoa andiko. Nataka ndio niende nitoe andiko pole pole tuelewane. Nataka uwe na standi moja ya kueleweka, sawa? Huyu unasema ni mwana wa Mungu, ukaniambia ni Mungu Baba, tena ukaniambia kuna Mungu Mwana. Sawa? Ama sio hivyo umesema?
Mwana hajakamilika kuwa Mungu, lakini ni sehemu ya Mungu.
Oh, so huyu mwana hajakamilika, ni nusu.
Mungu Baba.
Ni nusu. Na Mungu Baba amekamilika ama nusu pia?
Mungu Baba amekamilika.
Oh, so huyu mwana ndio kanusu.
Hajakamilika.
Oh, ni kanusu. Sasa haka kanusu kengine kalienda wapi?
Kako kwa Baba, Baba mwenyewe.
Ngoja kwa walai mnanikoroga kabisa. Unanikoroga.
Jinsi na kukoroga ndio Biblia inakukoroga pia.
Biblia inakoroga kabisa. Inakoroganga kabisa. Ndio nikahama katika Ukristo juu ya kukorogeka hivi.
Hukuelewa.
Sikuelewa kabisa. Na hakuna Mkristo ataelewa kwa sababu 20:17 kitabu cha Yohana, hicho hicho Yohana. Hii kuelewa kwa Mkristo ngumu.
Ndio napenda.
20:17. Kwa mpole, si umetoa hoja zako, nataka tumalize.
Mwanzo napenda siku zote mkiulizwa maswali ni Biblia tu.
Ndio hata siendi Qur'ani kwanza.
Na Biblia iko sawa kabisa.
Hakuna shida.
Usikonde, tunafanya
Sasa mbona umeanza kuingiza baridi?
Hapa tunafanya upasuaji.
Because asaanza kuniambia maswali yote kwa Biblia. Mimi nikifunga hii Biblia, Qur'ani inanifunza kuwa ukisema Yesu Mungu unaingia kafiri. Unanipata vizuri? So usidivert kwanza.
Qur'ani niseme hivi, kwanza leo ndio unapotosha Qur'ani yako.
So unaona ameanza kudivert. Ngoja kaka. Wewe unaiamini hii Biblia tumalize. Nimetoa andiko.
Unajua Muhammad anamtambua Yesu namna gani?
Umehama ndugu yangu, umehama, usihame.
Ukristo lazima uwe na ujanja. Mimi nilikuwa Mkristo lakini ujanja lazima uweke ndani. Sasa tunamalizana na hiyo saa kimbia huko. Si wacha kwanza tumalize hii 20:17.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Tulia. Yesu anasema anapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Ambaye huyu baba wake ni baba akina nani?
Nasi pia.
So wewe na Yesu muko na nani?
Na Baba yetu mbinguni.
Malizia.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Safi.
Kumbe huyo Yesu anaenda kwake ni nani?
Mungu wake na Mungu wetu.
So Yesu ako na nani?
Ako na Mungu.
Na wewe uko na nani?
Na Mungu.
So wewe na Yesu mko na nani?
Mungu.
Kwa sababu wewe si nani?
Mimi.
Wewe ni Mungu.
Mimi ni mwanadamu.
Asante. Na ndio mnakuwa na nani?
Barikiwe sana.
Barikiwe sana. Ngoja kwanza.
Ngoja tukufunze hiyo andiko.
Utanifunzaje na ni Kiswahili?
Ndio hiyo sasa. Mwanzo Yesu ametumia baba yangu. Tena akasema ndugu zangu. Mbona hawa ndugu zake wasiende kama aliendanga kwa baba yake? Mbona hawakuenda?
Yeye akaenda.
Kwenda namna gani? Yeye amesema ngoja, usidivert, Usidivert.
Anasema kabla sijapaa baba yangu ndugu zake.
Usidivert mambo ya kupata, kuja mambo ya kupaka, ya kupanda kupatia Elijah alipaa, ngoja takupatia Enoko alipaa, hiyo tutakuja. Mimi nimeuliza Yesu ni kama mimi, kwa sababu Yesu ako na Mungu na mimi niko na Mungu. So tukiwa na Yesu hapa, sisi zote tuna Mungu wetu, kwa sababu sisi sio miungu, kwa sababu mimi ni binadamu naye Yesu ni nani?
Siku zote nakuambia hivi,
Yesu ni nani?
Ndio najibu, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa damu. Sasa ambapo mwana wa damu ndio mnashikilia siku zote. Hujui kwa nini anaitwa mwana wa damu?
Goja kidogo.
Kwa nini anaitwa mwana wa Mungu?
Goja kidogo.
Ndio mtofauti.
Nataka kwanza nimalizane na wewe. Mungu ni mwanaume mwanamke?
Mungu. Mungu imesemaje Yohana? Yohana 14.
Ngoja, unajua nataka niende na wewe pole pole.
Nakujibu. Yohana 14 8.
14:8 Yohana Mtakatifu. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Hivyo.
Nimeuliza hivi swali yangu ndogo. Sijauliza
kama Yesu alivyo hivyo na Mungu ako hivyo.
Ngoja kidogo. Yesu alitairi, sio hata Mungu alitairi?
Sikiza.
Wewe umeniambia hivi, twende pole pole. Umeniambia au usiende ukadivert. Mimi unajua ni mpole, ama humble man, nataka kuelewa. Wewe umeniambia vyenye Yesu yuko ndio Mungu yuko, Mungu wako sio wangu. Sikiza, hiyo utakuja, wewe ndio maneno yako. So mimi najua Yesu katairi siku ya 8 kwa sababu alizaliwa ako na ngozi. Na wewe umeniambia ukimuona Yesu umemuona Mungu, si ndio umenieleza ama sivyo? Ukaniambia nikiona na Yesu alikuwa ni mwanaume. So unataka kuniambia Mungu ni
ako kama Yesu?
Ndio nimeuliza.
Ni mwanaume. Ni mwanaume.
Subhanallah. Subhanallah, watu wamepotea kweli. Unaposema Mungu ni mwanaume, maanake ana sehemu ya kiume. Ndio unasikia mtu, ngoja kidogo, nataka tuende pole pole, usiwe na haraka. Nataka nikufunze. Ndio tunaenda pole pole. Wewe unatuambia Mungu ni mwanaume, wacha tuulize Yesu. Je, Yesu, wewe unasema Mungu ni mwanaume ama Mungu ni nani? 4:24 kitabu cha Yohana. Wewe na Yesu vitu mbili tofauti. Yesu anasema Mungu ni nani kama ni mwanaume? Sikiza Yesu anatuambiaje Mungu ni nani?
Wewe na Yesu hamuelewani.
Huyu na Yesu hawaelewani, ni kama polisi na bangi.
Unasema kuelewa kwenu.
Hatari sana.
Kuelewa kwenu.
Inasema 24.
Ngoja kwanza, usishinde ukisema kuelewa kwenu. Mimi nilikuwa Mkristo na najua ile inatumika na watu ambao wanajifanya wachungaji, hata wanaambia wale wafuasi, nyinyi hamwezi kuelewa Biblia. Yaani yeye ati hamna roho. Yaani yeye mchungaji ndio ako na roho, ndio unaona anavuna kwenu, nyinyi mnabaki hivyo. Mwingine anakudanganya alionana na Yesu usiku akaongea, sijui aliongea Kiswahili. Tulia, tuulize Yesu, Mungu ni nani? Tulia hapo hapo, mimi nakuamua pole pole. Sikiza habari.
Tunakamwona pole pole, taratibu.
Sikiza Yesu anasema
4:24 nasema Mungu ni roho.
Allah. Yesu alipoulizwa Mungu kama atakuwa mwanaume ama mwanamke, lakini Yesu alijibu Mungu ni nani?
Ni roho.
Roho ina ya kike na ya kiume.
Mjibu mwalimu.
Hii maiki imeacha kuongea.
Kukujibu maana we mwenyewe hujui roho ni nini.
Sina tatizo, mimi nimeuliza ndio unielezee. Je, roho ina ya kike au ya kiume? Kwa sababu sisi tunajua Waislamu Mungu hafananishi na chochote. Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu wetu hana jinsia. Sawa? Ngoja kidogo, mimi sina tatizo. Ndio nataka unieleze hapa. Mimi hii mambo ya kuhepa hepa ujanja, nilikuwa Mkristo na ujua. Sasa huwezi nihepa kwa sababu nilikuwa huko najua. Ukienda kuhepa ni saa ziba pale. Nauliza hivi, wewe umetuambia Mungu mwanaume, Yesu naye ametuambia Mungu ni Sasa roho ndio nataka tuingie hapa kwa roho.
roho. Safi.
Roho, unaweza tambua roho ni ya kiume ama ya kike?
Ndio nakwambia kwa maandiko, ukichukulia tu hivi venye unachukulia huwezi ukaelewa.
Sasa wewe unachukuliaje wewe?
Unajua ikizungumza pande hii ina maana yake.
Wewe ngoja kwanza, usidivert. Hii imesema Mungu ni roho, maana yake nini? Hebu tueleze.
Roho ni uwezo fulani uwezi ukaona. Umenielewa? Roho uwezi ukamuona.
Inamaanisha Mungu ni
So kama huwezi kumuona, maanake huwezi jua kama ni wa kiume ama wa nini.
Safi.
So Mungu sio mwanaume.
Wacha kunipeleka vitu rahisi rahisi.
Sikupeleki zito, ndio nakupeleka rahisi.
Ukinipeleka rahisi rahisi na mimi nitakujibu tu hivyo.
Hakuna tatizo. Unajua wewe tatizo lako ni moja.
Mwanzo ujue.
Ngoja kidogo. Tatizo lako na tuongee moja moja ndio nikuelewe, na tuende kwa swali lingine, tusichukue time kubwa sana. So kwanza tusajua wewe unaongea uongo kwa sababu umetudanganya. Umetuambia Mungu ni mwanaume, lakini Yesu, tulia kwanza, tuende polepole. Lakini Yesu amekukataa, amesema Mungu ni roho na roho. Goja, hiyo takuja, usiwe na wasiwasi. Mbona uko na wasiwasi? Hiyo narudi pale kabisa.
Tu kangine huko.
Wala so Biblia kuna kengine ka uongo,
si ka uongo. Ni kuelewa elewi.
Sasa wewe unaelewa, sina tatizo, wewe unaelewa. Yesu akisema Mungu ni roho anamaanisha nini?
Na wakati ulikuwa unaambiwa kuna roho, yaani Mungu Roho Mtakatifu, mbona uko unakataa? Na hapo imekwambia Mungu ni roho.
Kusema goja, kusema kuna Mungu Roho Mtakatifu, hiyo ni story ya goja. Kusema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Goja, ni story za ajabu, haziko kwa Biblia wala kwa Qur'ani. Hii haijasema Mungu Roho Mtakatifu, imesema Mungu ni roho. Kuna tofauti ya Mungu ni roho, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu ni roho. Kumaanisha Mungu ni roho, hafananishi na chochote.
Safi.
So sio mwanaume wala sio mwanamke.
Safi.
Sawa? Nataka tuje kwa Yesu sasa.
Kuja hapo hapo Yohana 14:8.
14:8 malizane naye. Maanake naona hoja zake ndogo sana.
Yesu mwingine na huko ni Yesu mwingine.
18:8.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote hizi.
Tulia hapo. Tulia hapo. Ameulizwa kwanza swali, tuonyeshe Baba, lakini anamjibu aje? Hizi siku zote nimekuwa na nyinyi, usinijue mimi. Lakini swali ameulizwa nani? Ameulizwa Baba. Tena anajirifaa yeye.
Haina shida, malizia.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue Filipo?
Usinijue Filipo?
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Sasa Yesu ni mwongo?
Tulia, wala sina tatizo.
Yesu ni mwongo?
Ni swali unauliza.
Yesu ni mwongo. Kwa hiyo andiko.
Sasa ndio nataka nikuje tuiweke wazi. Mbona uko na wasiwasi?
Waweke wazi.
Yesu amezungumza, amesema ukiniona mimi umemuona nani?
Baba.
Amesema mimi ni Baba?
Hajasema.
Asante. Hiyo goja, usiwe na wasiwasi na kujibu hiyo swali, swali yako ndogo.
Nijibu.
Hiyo 14 si amesoma 8, enda 28. Kuelewa ndio aelewi yeye.
Wewe
Mimi nilikuwa Mkristo kabla yako.
Hata mimi
Goja kwanza. Goja, hata hakuna tatizo. Amesema asai kuwa Muislamu. Goja, hakuna shida. Adhana kwa siku moja. Zungumza tu, mimi nakuwekea tu, usiwe na wasiwasi. Unaitwa nani?
Naitwa Florence.
Florence, wewe Muislamu Mkristo?
Ni Mkristo.
Asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Ile swali ningependa kuuliza, mbona mfanyangi crusade kama wa Christians? Shida iko wapi? Kupeleka injili.
Ndio hii tunafanya.
Ya Mungu.
Sisi tunafanyanga dawa, hatufanyi crusade. Unajua crusade ni mtu anaongea mambo ya ni vita ya msalaba maana yake ukitaka kujua. Alafu crusade zile nyinyi mnafanya ni mtu anakuja anaongea mambo yake, alafu hataki aulizwe swali yoyote, anafunga vitu anaenda. So shule ambayo haina maswali ni shule ya uongo, hata mtoto wako usiwahi peleka huko. Sisi tunaweka kitu inaitwa mjadala, watu wanauliza maswali, wanajadiliana. 16 125 Qur'an, hii ndio tumeruhusiwa, na ndio unaona tunakuita tunakupa nafasi uulize swali yote kuhusiana na Uislamu. Nampata vizuri eh? Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema,
na ujadiliane nayo kwa namna iliyo bora.
Sisi tumepewa ruksa ya kufanya mjadala kwa namna iliyo bora. Malizia.
Sio kwa kuwatukana wao.
Usije ukatukana watu
au kutukana dini yao,
au ukatukana dini ya mtu. Hiyo tumekatazwa matusi.
Unaona, sisi tumeambiwa tunajadiliana kwa hekima na mawaidha mema, na ndio tukakuita tukakuuliza una swali gani ya kuwauliza Waislamu ambayo inakuzuia wewe kuwa Muislamu, kwa sababu wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatutaki uende motoni, tunataka uende janna, na kwenda janna lazima utamke kilima cha la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mimi nilikuwa Mkristo kama wewe. Unapata vizuri eh? Nilikuwa Mkristo kama wewe. Tena mimi nilikuwa nakula kipaimara. Tena nilikuwa altar boy, nilikuwa nakunywa ile divai, nikagundua hata hii divai pombe. Sasa nikajiuliza, watu wakikunywa pombe kwa kanisa, watu watakunywa nini? Lete swali yako.
Umeona hatari hiyo sasa?
Ama ile divai ni juice.
Swali ya pili.
Oh, kumbe usajua ni pombe. Swali ya pili leta.
Mbona nyinyi Waislamu mkiwa kwa huwa mnaenda choo na maji?
Asante sana. Swali nzuri sana. Mbona nyinyi Waislamu mnaenda kwa choo na maji? Huyu kijana Muislamu eh? Wewe ndio uko naye? Uko naye. Sasa hakuna tatizo. Mimi swali yangu wewe ndio nataka hata ujibu, kwa nini tunaenda kwa choo na maji? Sasa kwa mfano wewe ni mama, na wewe najua nikisema mama uko na mambo mengi unajua kuhusu watoto. Tuseme huyu ni kijana yangu, sawa? Umwangalie vizuri huyu, sawa? Alafu ni mdogo, sawa? Alafu wewe ndio mama umebaki na yeye nyumbani huyu kijana. Amejiendea, ameenda haja kubwa. Ukachukua maji ukampanguza vizuri kwa hii haja kubwa mahali aliendea hii area yote ukaosha na maji safi. Na huko na mimi ndio mume wako. Mimi nami nikaingia kwa choo nikatumia tisho nikakaa hapo kwa kiti. Wewe mama ukatoka nje ukaingia ukasikia kuna nuka harufu ya kinyesi. Utaangalia huyu mtoto uliyempanguza na maji ama mimi baba niliyejipanguza na tisho?
Unajua tukirudi upande ya health, wakati umeenda choo ukatumia mkono zako, umekuja hujatumia ile sabuni ukaosha nayo mkono.
Mimi sijauliza wewe kama ulitumia sabuni. Ya sabuni utakuja baadaye. Kati ya huyu mtoto wewe ndio ulimuosha na maji, alafu ukatoka ukaenda ukajioga mikono huko nje wewe mama. Kwani utakaa na mikono hivyo hivyo na umeosha mtoto? Hiyo umeenda ukajiosha. Huyu mtoto uliyemuosha na maji na mimi baba nilienda na tishu, nani atakuwa kati yetu wawili ananuka harufu? Na wewe mama ndio ulimuosha mtoto na maji safi?
Uwezi, hakuna mwenye atanuka.
Wewe umesikia kuna harufu. Mimi nimekuambia umesikia harufu.
Kwa bahati mbaya tu.
Mimi nimesema umesikia. Usiruke mambo yako.
Sijasikia.
Wewe, hii ni mfano nakupatia.
Unakuwa mfano.
Mama naye kwa mfano haelewi.
Hapo nakuelewa sasa.
Hujanielewa. Mimi nakwambia ni mfano. Yaani wewe kwa mfano. Sasa wacha nirudi kwako kabisa. Kwa mfano uko na watoto wawili pale nyumbani. Wakijiendea haja ama wameenda haja, mmoja ukampanguza na tisho na mwingine ukamuosha. Mimi baba nikaingia nikasikia kuna nuka harufu ya kinyesi. Nikakuuliza wewe mama, utakimbilia ule uliyemuosha na maji safi ama huyu uliyepanguza na tisho?
Hapo unaweka maneno kwa midomo changu.
Sawa mama. Sasa sikiza. Tunatumia maji kwa sababu maji ni usafi. Kama hutumii maji ukienda kwa haja kubwa au haja ndogo, ukiangalia nguo yako ya ndani lazima itabaki na uchafu, kwa sababu tishu haimalizi uchafu. Unapopanguza mwili wa binadamu alivyoumbwa, akienda haja kubwa, ile sehemu ambayo haja kubwa inatokeanga kuna milima mbili. So wakati unajipanguza, hiyo milima iko na zile nywele nywele kidogo, huwa inabakisa uchafu. Lakini ukitumia maji, uchafu yote inatoka. So ukitumia tishu alafu usimame utembee, inapatikana kitu inaitwa friction. Ile friction na ile uchafu kidogo iliyobaki, unaona inabaki kwa nguo yako ya ndani. Ndio unatoa nguo ya ndani, unashangaa mimi mtu mzima, hii nguo ya ndani imetoa wapi uchafu? Ni ile uchafu uliobakisha pale.
Lakini sisi hatujalalamika.
Sasa nyinyi hamjalalamika kwa sababu mshazoea hiyo kitu. Sisi tumezoea usafi. Naona sasa nyinyi hamlalamiki, unaona? So sisi tumezoea usafi, na usafi ni kitu mzuri sana. Na ndio unaona hata corona ilipokuja watu waliambiwa watumie maji, hawakuambiwa watumie tishu, kwa sababu maji ndio usafi. Na Biblia inasema utumie maji katika hizo sehemu mbili. Wewe mnaikataa 9:10 Waebrania.
Unajua Shida yenye iko kwa Waislamu si maji.
Maji. Mnaogopa maji ama tunaweza chemsha pia?
Ndio ninasema hakuna siku nimeona mnaendanga pale mkioga mnatumia sabuni. Hakunanga mwenye anakuanga na sabuni pale.
Kwani usaienda kwa choo za Waislamu ukaangalia choo za Waislamu ukitoka, oh, usaitumia maji kumbe na ukasikia poa.
Nishawahi enda. Sijatumia.
Sasa uliendaje kule? Naona dada.
Sijatumia, ni confused.
Sasa sikiza dada, ukitumia ukienda kwa choo hygiene nzuri, ukitoka inafaa unawe mikono. Nasikia vizuri eh? Umetumia maji unanawa mikono, na ndio unaona Waislamu wote mikono yao wanakata kucha, unaona eh? Kucha zinakatwa, sio unaachilia kucha zinakuwa ndefu, zinaweka uchafu. Ndio hata ukioga na ile maji ukimaliza, ukioga na sabuni ule uchafu inatoka. Unapata vizuri eh? Yaani hata ukienda misikiti mingi, choo nyingi zimewekwa sabuni, tena unafinya cha, unawekelea mkono hivi cha, kasabuni kanamwagika. Tena unaoga vizuri unamaliza. Ukitoka huko msafi, lakini uko msafi mikono na kule katika milima ya Mizeituni pia uko msafi. Pande zote uko msafi, kwa sababu usafi ni kitu muhimu sana. Kwanza nyinyi wanawake mnafaa kutumia maji zaidi mkienda kwa haja, kwa sababu ya maumbile namna wote wanaume na wanawake wanafaa mnatumia maji, kwa sababu ukikosa kutumia maji ile uchafu huwa inatoka kule nyuma inakuja upande ya huku mbele, unapata infection nyingi sana. Ukienda hospitali hata daktari anashindwa hii infection ulitoa wapi?
Kwa haja ndogo na haja kubwa pia.
Kwa haja ndogo na haja kubwa. So ni vizuri utumie maji, inatoa ile uchafu yote, unakosa zile infection ambazo ni za hali ya juu. Maji ni usafi. Na kwa sababu mimi nasikia tu fununu zinaenda tu, karatasi ya nylon ilipigwa marufuku. Hivi tisho ikipigwa marufuku mtatumia nini? Maanake naona na hakuna rais anaweza piga maji marufuku. Maji hakuna.
Hata tishu.
Tisho inawezekana, sio rais, nasema Wizara ya Afya.
Rais hawezi
Maanake mimi sijasema, nimesema Wizara ya Afya kwa sababu si walipiga marufuku karatasi ya nylon.
We ulikuanga Christian vile ulikuwa umesema, ulikuanga unatumia nini?
Nilikuwa Nilikuwa natumia tisho kwa sababu nilikuwa katika giza, sikuwa najua usafi.
Ulikuwa unaoga?
Ona sasa nimekuwa Muislamu najua usafi 9 10.
Usafi muhimu.
Usafi muhimu, lakini sijui mbona muogopa usafi. Ama hii maji mnaogopa, simchemshe kidogo tu.
Angalau.
Maji ni baridi, msimchemshe tu kidogo iwe na warm. Mnatumia kwa haja kubwa, mnakuwa safi tu. Ni usafi. 9 10.
Inasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Naambiwa dakika 20 eh? Sikiza habari.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu. Vyakula na vinywaji.
Sikiza, vyakula na vinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Malizia.
Na kutawadha kwingine kwingine.
Na kutawadha, maana ya kutawadha ni kunawa, na kunawa kwingine na kwingine. Maana yake hizo sehemu mbili unanawa.
Kwa nini mnatumianga hii lisari hii ya shingo? Hii ya shingo unaita hiyo
Tasbih.
Na pale tuseme Catholic kama hiyo rosari zinakuja kufanana. Vile wanafanya hivi nyinyi pia mnafanya hivi. Na huku pande ingine ni kama mnakataa hizo maneno pande ya Christians. Yaani kuko aje hii yenyu na hii ya Catholic?
Asante sana. Ya Catholic wameweka msalaba na msalaba ni alama ya laana. Hii ya Waislamu kwanza sio lazima, inaitwa tasbih na sio lazima, haijalazimishwa. Huwa imewekwa kwa ajili ya wale watu wanaosahau sahau. Sunna ni kutumia vidole kuhesabu. Unataja majina ya Mwenyezi Mungu unapotembea, unataja majina ya Mwenyezi Mungu unapoketi, unataja majina ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio inatakana kutaja majina ya Mwenyezi Mungu. Na hata Biblia imeandikwa muwe mnataja, mkakataa.
Nyinyi mliamua kukomaa.
21 teremka kutoka apate. Nyinyi mlikataa kutengeneza, Wakatoliki wakatengeneza, lakini wakaweka uzushi wao, wakaweka msalaba.
Naonanga mkiwinda vitu mingi za Christians.
Hatujawinda sisi.
Hii kutoa nini? Viatu mkiingia kwa kanisa. Mnatoanga viatu?
Tunatoa.
Mbona?
Hiyo Nyinyi mnatoanga?
Hata sisi tunatoa.
So nyinyi ni Waislamu kabisa. Anasema ni wanatoa, kanisa yao ni Waislamu kwa mlango ya nyuma.
Unaona?
Ni Waislamu.
Si Waislamu.
Si mnatoa hiyo viatu?
Tunatoa.
Na Waislamu wanatoa.
Nyinyi ndio mnawinda sisi.
Oh. Wacha nimalize hii nikupe hiyo moja ya Qur'ani. Sikiza
21 Kutoka.
Teremka mpaka chini.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho chini maji, kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia.
Asante.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Bwana, ni Mungu mwenye wivu, Nawapatiliza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Teremka. Asante. Asante.
Nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Teremka.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia.
Teremka. 6:4 6:4 ai 6:4 nime nini 6:4 kumbukumbu
Kumbu la Torati.
6:4. Chap chap tumalizie na hizo dakika 6:4.
6:4 nasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Yatakuwa katika moyo wako, nawe Sikiza, uwafundishe watoto wako kwa bidii. Ndio unaona Waislamu wanapeleka watoto madrasa, nyinyi mnapeleka kwaya, lakini Mungu amesema wafundishe maneno ya Mungu. Malizia.
Sunday school, Watoto wetu.
Hakuna shida, hakuna shida. Haya, sawa, malizia chini.
Na kuyanena Uketipo katika nyumba yako,
Na kuyanena. Sikiza, unanena hayo maneno subhanallah, wakati unapoketi nyumbani mwako
na utembeapo njiani, na ulalapo,
na utembeapo njiani, na ulalapo. Wakati unaona Muislamu anatembea na hiyo tasbihi, na ulalapo, malizia, na uondokapo,
na uondokapo, yafunge yawe dalili ya mkono juu ya mkono wako.
Rudia, sio kwa shingo. Ndio unaona Waislamu wanaiweka hapa kwa mkono. Nyinyi Wakatholiki mkakosea mkaweka kwa shingo. Rudia, asikie ni kwa nini naambiwa.
Yanasema yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Yafunge, Teremka, Yatakuwa kama utepe. Utepe ni kale unaona mtu anasema subhanallah kamoja kamoja hivi, anaweka kwa mkono, sio kwa shingo. Malizia Tena.
Tena yaandike
Ukiweka kwa shingo na we umeweka yako kwa mkono.
Kwa sababu vitabu vinasema kwa mkono. Sasa wewe ya shingo ulitoa wapi? Pole lakini inasema kwa shingo. Sasa tatizo ni kuweka kwa shingo, njooni tuwatengenezee ya mkono, mwache hii ya shingo. Sasa tunatoa viatu 20:12 Qur'ani. Qur'ani, weka Biblia anasema mbona tunatoa viatu? Viatu tunatoa kwa sababu tunaongea na Mwenyezi Mungu. 20:11 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, basi vua viatu vyako, basi vua viatu vyako.
Bila shaka
Hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Wakati mtu anaongea na Mungu ndio anaelezwa avue viatu. Hii ni Qur'ani.
Ndio sinasoma isomeki.
Isomeke, itasomeka. Nitakuletea Kijaluo uelewe vizuri. Donje Islamu. Islamu ili dini mabela donje.
Hapana.
Utaki?
Adwaro Yesu Kristo.
Adwaru Yesu Kristo, Yesu Kristo ali Muislamu wewe. Una habari?
Hapana.
Ai,
Yesu si Muislamu.
Ai 4:16 Luka. Ai ye Biblia. Yesu Muislamu 4:16 nimalizane na hiyo.
Yesu ni Muislamu.
Ni Muislamu Yesu, kwani alikuwa dini gani? Yesu amezaliwa Palestine. Yesu amezaliwa Palestine. Yesu alikuwa akienda msikiti huko mpaka leo unajulikana kama Masjid Al-Aqsa huko mpaka leo. Na ndio unaona Wakristo hawawezi peleka historia yao Israeli, wanapeleka historia yao Italy, kwa sababu walijua wakienda Israeli itajulikana kuwa Yesu Muislamu. Wewe kanisa gani usaiona Wakristo wakienda pale Israeli kutembelea? Hakuna. Wakitaka kutembelea makanisa wanaenda Vatican au wanaenda huko Europe. Hawaendi pale kwa sababu kwanza Wayahudi wakiwaona pale viboko, kwa sababu wanajua huyu Yesu Muislamu. 4:16
Kwenye chemichemi.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Kumbe Yesu alikuwa anafundisha katika masinagogi yao. 16.
Ni akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti.
Hapo Na
alipolelewa. siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
So desturi ya Yesu alikuwa anaingia nyumba inajulikanaje?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni altar.
Altar. Na mimi nasema sinagogi labda ni mahali jukwaa. Lakini bisikia Biblia inasema sinagogi nini? Mimi najua wewe ni Mjaluo umesoma, sikiza habari.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Ala, muonyeshe vizuri aone, macho yake ione vizuri.
Ati msikiti.
Sio ati msikiti, Biblia ndio imesema.
Msikiti ni lugha gani?
Msikiti ni Kiswahili. Na ndio unaona Oh, so msikiti ukiona msikiti ya Wakikuyu itakuwa si ya Waislamu?
si ya Waislamu. Hapana.
Hapana. Kesho. Sikiza, ukienda Kisumu tunamaliza. Ukienda Kisumu kuna msikiti wa Wajaluo. Ukienda Siaya utapata msikiti wa Wajaluo. Lakini wale Wajaluo dini yao Waislamu. Utapata kanisa ya Wajaluo. Wale Wajaluo dini yao Wakristo. Ukienda kule Israeli ndio unapata kuna msikiti ya Wayahudi, kwa sababu Wayahudi kabila dini yao Waislamu, lakini upati kanisa la Wayahudi hamna mpaka leo. Manake sio Wakristo.
Hatuwezi katunyang'anya Yesu Kristo.
Yani
Kristo ni wetu na tutakufa na yeye, na alikufa kwa msalaba.
Asante.
Akabeba dhambi zetu.
Asante.
Sisi tunakufa na Yesu Kristo.
Asante. Sasa wewe kuja kesho, lakini Yesu hajabeba dhambi yako. Wewe ukifanya makosa utaulizwa makosa yako, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana.
Dhambi.
Dhambi gani aliosha?
Dhambi zangu.
Gani?
Amesema hivi.
Kesho. Kesho, acha akuje kesho.
Ni nyekundu kama damu.